Ni Novemba 3 mwaka 2022, moja kwa moja kutoka Mahakama Kuu jijini Dar es Salaam, ni kuhusiana na kesi namba 36 ya mwaka 2022 ambayo imefunguliwa na wabunge 19 akiwemo Halima Mdee, ambapo hii leo mbunge namba 11 ambaye anasimama kama shahidi katika kesi hii ameulizwa maswali ya dodoso na mawakili wa pande zote mbili, kwa maana ya mawakili wa upande wa utetezi pamoja na mawakili wa upande wa Chadema, ambapo ameeleza namna ambavyo alivyokula kiapo kule bungeni na namna ambavyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilivyomfuta wanachama na mpaka kufikia hatua ya kufungua shauri hilo. Na baada ya kumaliza kutoa ushahidi wake kwa shahidi huyu namba 11 ambaye ni shahidi namba 2 kutoa ushahidi wake katika kesi hii, siku ya kesho ambayo ni Novemba 4 mwaka 2022, shahidi namba 10 Nusrat anatarajiwa kuanza kutoa ushahidi wake katika mahakama hii. Na Global TV tuko hapa kuhakikisha tunaendelea kukuletea matukio yote ambayo yanaendelea katika shauri namba 36 la mwaka 2022. Mimi ni Ana Mbawala, mwenzangu ni Dennis Mtima. Na mara baada ya kumalizika kwa kutoa ushahidi ndani ya chumba cha mahakama, Global TV tumepata nafasi ya kuzungumza na wakili wa upande wa kina Halima Mdee, Edson Kilatu, ambaye amefafanua zaidi mwenendo wa kesi hii.
Naitwa Edson Kilatu, mimi ni mmoja wa mawakili ambao wanawasimamia Mheshimiwa Halima James Mdee pamoja na wenzake 18 kwenye kesi namba 36 ya mwaka 2002 ambayo ipo kwenye Mahakama Kuu ya Dar es Salaam Masjala Kuu, ambao mahakama hii kesi hii leo ilikuwa imekuja mahakamani kwa ajili ya kuendelea na dodoso zaidi za mleta maombi namba 11 ambaye ni Mheshimiwa Hawa Mwaifunga. Na tunashukuru tumepata muda wa kutosha. Upande wa Chadema wameweza kumhoji maswali yao, wamemaliza, na baada ya kuwa wamemaliza, na sisi upande wetu kwa maana ya mawakili wao tumepata nafasi pia ya kuendeleza na dodoso mpaka tulipofika mahali tumekamilisha. Na baada ya kukamilisha, mahakama imetoa utaratibu kwa ajili ya kuendelea na shauri hili kesho, kwa sababu lilipangwa kuendelea mfululizo, kwa maana kwamba kesho asubuhi saa 3 kamili itaendelea, lakini pia wiki ijayo kuanzia Jumatatu pia shauri litaendelea kwa ajili ya hatua zaidi. Kwa hiyo kwa kesho tumekubaliana kwamba atakayeendelea na mahojiano ni Mheshimiwa Nusrat Shaban Hanje ambaye ni mleta maombi namba 15 kwenye kesi hii. Kama ambavyo tumekuwa tukizungumza kwamba msingi wa kesi hii ni kwamba waleta maombi hawa 19 wanalalamikia kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiliwafukuza kwenye wanachama bila kuzingatia misingi ya haki, kwa maana kwamba kuanzia kwenye ngazi ya kamati kuu ambayo ilifanyika tarehe maamuzi yalifanyika tarehe 27 Novemba 2020, hawakupata nafasi ya kusikiliza. Lakini bahati mbaya zaidi hata walivyoenda kwenye ngazi ya baraza kuu ambacho ni chombo cha kusikiliza rufaa tarehe 11 Mei mwaka 2022, pia utaratibu ule ule ulifanyika, hawakusikiliza. Lakini changamoto zingine ambazo zilijitokeza ni pamoja na viongozi wakuu wa chama akiwepo katibu mkuu wa chama ambaye siku mbili kabla ya hawa waleta maombi 19 kufika kwenye kamati kuu kwa ajili ya kikao alitoa tamko la kuanza kuwashutumu, jambo ambalo kisheria ni kama alianza kuwahukumu kabla hawajapata nafasi hata kufika kwenye kikao. Lakini pia Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chadema Taifa, naye kabla ya baraza kuu ambalo lilifanyika mwezi Mei mwaka huu, naye alitoa tamko la kuweka misimamo kwamba wao kama chama wana maamuzi, wana msimamo, kiasi, jambo ambalo lilipelekea kuonyesha kwamba pana maamuzi. Kwa hiyo hata wakati wanaenda kwenye kikao, kimsingi ilikuwa ni kwenda kwa ajili ya kukamilisha taratibu tu za chama, kwa sababu maamuzi tayari yapo. Sasa kwa kauli hizo ambazo zilitolewa pia na viongozi zina athari kubwa, kwa sababu hata wajumbe ambao walikuwa wanasikiliza maana yake ni kama wameshalishwa msimamo kwamba kwenye maamuzi yaende vipi, jambo ambalo ni kinyume na kanuni za utoaji wa haki, kinyume na katiba ya nchi, lakini pia ni kinyume hata na katiba ya Chadema. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya msingi ambayo yamepelekea mpaka hili shauri kuweza kufunguliwa kwenye mahakama.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.